Basi nikanyanyuka tena mimi nikafungua mlango wangu, na fika tu sawa mlango wake tena namuona yule paka anatokea kule chumbani kwake. Nikasema na maana tena huyu tena paka huyu limeingiaje tena humu ndani? Basi nikafungua mlango nikamfukuza, lakini still yule paka alivyokuwa anakimbia ni vile vile kama alivyokuwa anakimbia yule wa kwanza, maana safari ilikuwa ni paka mweusi. Basi mimi nikarudishia mlango, nikarudi zangu chumbani. Nimelala. Kufika mida ya saa 11 ile kwamba tunashtuka, lakini mwili wangu nausikia mchovu sana. Alafu nikijiangalia kwenye miguu kama vile na matope hivi, yaani kama vile kuna kazi nilikuwa nafanya hivi, lakini baadaye nikapiga hesabu, mimi nimetoka shambani, nimefika nimeoga, nimeweza kuoga, nimekula, nimeenda center, nimerudi, sijafanya kazi yoyote ile ya kusema kwamba labda nimepita sehemu kwenye matope. Nikasema au labda hapo nje wakati napita hapo kuna sehemu nilipita kuna matope sikuweza kuona. Basi nikawa nimeliachia hivyo hilo swala. Basi mara mlango uko unagongwa na dadangu. Kaka, amka twende shambani. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikawa nimeenda pale nikachukua mswaki, nikawa nimeswaki, yeye akametangulia shambani. Nimeweza kuswaki pale, nikarudi mle kwa jikoni, kuna kiazi nilikuwa nimekiweka mle kwenye moto, nimeenda kukichukua. Kutupa macho kwenye ile sufuria ambayo anapikiaga ile dadangu lile. Mzee, naliona sufuria lina ukoko yani. Ni kama vile sufuria ambayo ilikuwa limepikiwa chakula. Nikasogea tena nikaliangalia vizuri. Sasa hili sufuria juzi dadangu alilitenga hapa kwenye kama vile fugo. Lakini baadaye nilikuwa napikia kikara haraka haraka. Nikajua labda yale yalikuwa ni maji tu labda ameyatenga pale. Lakini hii sufuria inaonekana kama vile limepikiwa tena usiku. Sikutaka tena kulijaji ile swala, basi mimi nikawa nimejiondokea. Katika kujiondokea nimefika maeneo ya shambani pale napotakuwa naanza kulima mimi, huwezi amini mzee. Yaani kuta dadangu kalima nusu shamba, yani kama ni heka ile kisha lima nusu yake. Ikabidi nimuulize. Dada, au mmekuja watu 10 huku? Akanambia hapana kakaangu, nimelima tu. Nikamwambia peke yako ule muda uliotoka nyumbani mpaka dakika nusu yako umeshamaliza? Akaniambia kakaangu na wewe naye, yaani hutaki mimi nikusaidie? Nikamwambia ni kweli dadangu unanisaidia, lakini basi hongera. Nikamwambia na maana mavuno ya kwanza nikivuna hapa basi nitakupa hata gunia moja. Akaniambia, akacheka, akaniambia sawa kakaangu. Basi tukawa tumeendelea kulima mzee. Huwezi amini, yani tulilima kwa muda mfupi sana mimi na yeye kuimaliza ile nusu eka. Nikawa kinajiuliza, na maana leo tumekuja na nguvu za aina gani hizi? Tumemaliza kulima hili shamba dakika hii tu. Basi tukawa tumetoka pale tumerudi nyumbani. Mimi kama kawaida yangu huwa nikitoka huko shambani lazima nichume chume mapapai manini manini. Basi nikamwambia dada wewe tangulia, mimi napita kwenye ile shamba kule ambalo wewe ulikuwa unalima lile la kwako, niangalie maana pale naona kuna mapapai yako pale. Basi akawa ametangulia nyumbani. Wakati natoka shambani kuchuma ile mapapai na ikamata barabara kwenda nyumbani, nakutana kale kabinti tena. Kakanisalimia afu kakacheka. Safari hii sikutaka kukalia kimya, nikakaita, nikakamwambia njoo. Kama unaitwa nani? Naitwa fulani. Unakaa wapi? Mimi nakaa kwa fulani. Aka karibu nyumbani. Nyumbani pale napajua, hata dada yako ni rafiki yangu. Nikamwambia basi ni vizuri zaidi. Unaweza siku moja ukaja tukanitembelea pale. Akaniambia sawa. Basi tukawa tumeagana pale.
Nikawa natembea kwenda nyumbani, lakini kichwani nikawa najiuliza, dadangu tangu nimefika pale siye kuona rafiki wena yoyote yule kaja kumtembelea, ana nini? Basi nikawa nimetoka huku kwamba hilo lilikuwa swala la kwanza kwenda kumuuliza. Basi mzee, nilipofika pale nyumbani nikamkuta dadangu yuko anatapika. Basi nikatupa ile mizigo ndio kwa nayo, nikafika nikamkimbilia pale, nikamuuliza nini shida? Ah, najisikia tu vibaya. Nikamwambia unajisikia vibaya? Eh. Umekuweje kwani? Ah, najisikia tu vibaya. Basi nikamnyanyua pale, nikampeleka chumbani kwake. Kwa mara bana, nilikutana na harufu moja ya hatari sana kule ndani, ambayo ilinishinda na uvumilivu wangu mimi. Ilibidi nimwage tu haraka haraka, nikamwambia sasa ngoja nikutafutie dawa. Lakini sikuwaga kwa vile kwa sababu ya kwenda kumtafutia dawa, lakini kwa sababu ya harufu iliyokuwa kule ndani nifanye nimwage haraka haraka. Basi nikawa nimetoka kule chumbani kwake moja kwa moja mpaka nje. Nikajiuliza ile ni harufu ya nini kule ndani? Utafikiri kuna maiti. Tena maiti ya mtu ambaye ishakufa muda mrefu sana yani. Lakini dadangu ile hali kwake anaiona ya kawaida kabisa. Basi nimekaa pale nje, baadaye nikatoka nikaelekea duka la madawa pale. Nikaenda kumnunulia Panadol, maana sikujua anaumwa nini. Maana nimuulize tu ananiambia mimi nimejisikia tu vibaya. Basi nikaenda nikamnunulia Panadol pale, nikawa nimerudi. Nifika nikampa. Akawa akatumia pale. Basi nikamwambia basi ngoja niingie jikoni nikusaidie kupika. Akaniambia utaweza? Nikamwambia mbona nishazoea mambo nayajua. Akaniambia acha tu kaka, mimi nitapika. Nikamwambia wewe unaumwa, wewe acha nikusaidie mimi kupika. Akaniambia hamna, wewe acha. Basi nilifika pale muda wa kupika ugali, nikanyanyua ile sufuria ya fugu ile niweke pale. Akaniambiaje, kaka, sufuria ni kadogo, weke hilo likubwa. Nikamwambia hapa sioni sufuria tofauti na hili, hapa lingine hapo hili kubwa zaidi la kuchemshia maji. Akaniambia weka ile hilo. Nikamwambia hili hili ndio upikie ugali watu wawili. Akaniambia ndio hilo huwa napikia. Nikamwambia acha masiara yako wewe. Ili sufuria watu wawili, ili sufuria kubwa upikie ugali watu wawili. Akaniambia ndio huwa napikia hilo kila siku. Basi mzee mimi nikachoka pale, nikamwambia bwana sikiliza, mimi siwezi kupikia ile sufuria. Kama wewe umeshazoea kupikia ile sufuria njoo pike mwenyewe. Akaniambia ndio maana nilikwambia uache. Basi akawa yeye kaingia jikoni pale, kaingia kupika. Kaingia kupika pale, akafika kile chakula akakitenga pale sehemu moja. Nikawa namwangalia usoni. Huyu sufuria ile aliloweka pale ni kubwa na maji kaeka mengi. Alafu ugali umetoka kidogo. Basi ile kaa tulikuwa tumekaa ile siku ile ikawa ni hivyo hivyo. Akanisogelea akakaa hivi tulivyokuwa tumekaa. Basi mzee mimi nikamtegea kwanza yeye amege ugali. Akaniambia mega wewe ndio wa kiume. Nikamwambia mimi nimekuruhusu wewe mega ugali. Basi yeye alikataa kata kata kumega ugali. Ikabidi nianze mimi kumega. Cha ajabu nilipomega pale na akaja kamega pale pale. Tonge la pili hivyo hivyo. La tatu basi ikabidi nisimame kwanza nione je yeye ataenda kumega ule ugali. Basi akaenda akamega ugali pale pale. Basi mimi kumega ugali nikataka nimege kwa kuama. Akanishika mkono. Akaniambia kakangu anu usimege hapa. Nikamwambia ah, mimi siwezi kuwa na mega hapo na kuja na mega hapo hapo. Akaniambia sawa.
Nilipomega kwingine na yeye akaja akamega pale pale. Basi kama vile ni mchezo fulani huko ananichekea nini, basi mimi nikachukua kama tena ni bado tumeingia kwenye utani, basi ndio tukawa tumekula hivyo ugali ukawa umeisha. Basi ilipofika usiku akapika pale, kula yake kani ile anavyokula, kanitega mgongo. Basi tukawa tumemaliza kula pale, tukawa tumeingia kulala. Tumeingia kulala hivi. Basi safari hii fisi walilia sana. Wakalia, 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 yani mpaka fisi alilia mpaka wani kwenye nyumbani pale. Fisi wakawa wanalia, yani kama vile wanaizunguka ile nyumba. Basi mimi nikaamka. Katoka mpaka nje. Mkononi nilikuwa nimeshika panga. Fika pale nje, wale fisi walikuwa wakilia pale, sikuwaona tena. Basi nimeona sikia fisi wanalia hapa nje. Basi nimerudisha mlango, nimeingia chumbani kwangu kulala. Ndio nimeingia tu chumbani kwangu, narudisha mlango chumbani kwangu, nasikia kishindo ti, kama vile kitu kinadondoka hivi. Sasa nikaguna, nini hiki? Basi nimesimama nisikilizia nione mwisho wapi, sikuweza kuona kusikia tena kitu kingine kinachoendelea. Basi nikawa nimepanda kitandani kulala. Panda kitandani kulala, nimelala. Asubuhi kulipokucha, wakati naelekea shambani, dadangu ananiambia unajua kesho kuna mashindano ya ngoma. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumetoka tumeenda shambani pale. Tumefika tukaanza tukalima pale. Tumelima. Kwa mimi nilivyokuwa nikilima nilikuwa nikihesabu matuta yangu kwamba nimelima matuta mangapi.
Okay.
Lakini dadangu safari alipokuwa akilima,
Mm.
ulimaji wake ulinishangaza kidogo.
Kwa nini?
Alikuwa akilima tuta moja hapa anahama. Anaacha nafasi kabisa katikati hapo, anahamia kule mbele.
Eh.
Analima tena.
Mhm.
Nikamuuliza, dadangu leo ndio lima gani hiyo? Akanambia kakangu ninalima kwa kuweka alama. Nikamwambia unaweka alama eh.
Mhm.
Sasa hizi alama gani wakati pote tutakuwa tulime? Akanambia mbona hapo nitapalima tu.
Mhm.
Nikamwambia sasa utalima saa ngapi? Akanambia nikilima hivi napata nguvu ya kulima haraka haraka. Ina maana nikianza kuja kurudi hapo nitalima haraka haraka mpaka pale, nitalima hapo nitarudi huku. Nikamwambia sawa, ngoja nione. Basi tukaendelea kulima pale, tumelima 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 tumelima.
Mm.
Uwezi amini mzee, yani zile eka mbili mimi na dada yangu ile kuja kufika ile saa 10 tumeshazimaliza
Eka 2.
eka mbili. Na heka si mchezo.
Mhm.
Nikamuuliza dadangu, hii imewezekana vipi? Nikamwambia basi uje unifundishe kale ka style kale uko kafanya, maana niliona ilikuwa ni haraka haraka sana, uko unalima unageuka yani. Akanambia sawa, nitakufundisha tu kakaangu.
Mm.
Basi tukawa tumetoka pale tumeelekea nyumbani. Tulipofika nyumbani, dadangu akaingia jikoni kupika. Mimi nikawa nimechukua maji pale, nimeenda nimeoga. Nimeweza kuoga, nikakaa nikasubiri chakula pale, akawa amevisha akaleta pale.
Mm.
Tukakaa tukawa tumekula. Safari sikutaka kumuuliza chochote kile, maana ni kula yake niliona ni vile vile ndio jinsi alivyo, hata kama nikisema nifanye vipi, maana nitakapomega anakuja anamega yeye, basi ibidi nichukulie tu hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
Basi tukala pale. Mimi nikamwambia ngoja nifuate maji.
Mm.
Nikaa nimefuata maji. Wakati natoka kufuata maji, nikakutana na ule binti.
Mm.
Kama vile kuna kitu anatafuta. Nikamuuliza, wewe unatafuta nini? Akanambia natafuta mbuzi wa bibi.
Mbuzi?
Mbuzi wa bibi.
Eh.
Nikamwambia mbuzi wa bibi, amefanyeje?
Tukawa tumeacha mlango wazi, sasa ametoka, na huwa akitoka ni msumbufu kweli.
Mm.
Nikamwambia mbuzi huwa mnamfungia ndani? Ananiambia yeye bibi huwa anamfungia ndani. Nikamwambia mimi sijamuona mbuzi huku. Akaniambia sawa. Basi mimi sikuendelea tena kumfuatilia yule binti, mimi nikaendelea kuendesha basikeli, nikarudi mpaka nyumbani.
Mm.
Basi nilipofika pale, ni kuingia ndani dadangu sikumkuta.
Mm.
Basi sikutaka kuwa na mengi sana wala kuendelea kujaji kutafuta kwamba kaelekea wapi. Basi nikaa nimekaa pale nje nikisubiria huo labda huo usiku uje, na alisema kwamba kuna ngoma za usiku zile
Mm.
kwenye mambo ya mbina, sio wanaenda kucheza, wanakaribisha sio maswala si ya mavuno sio manini, nielezea pale.
Mhm.
Kwa hiyo mengi sikutaka kumfuatilia sana.
Ndio.
Basi nikaa nasubiria muda ufike. Kweli kufika kwenye saa 2:30 hivi akaja na marafiki zake kama wanne.
Mhm.
Miongoni mwa wale marafiki kalikuwa kale kabinti. Kale kabinti mimi katokea kunivutia sana.
Ndio.
Kwa kifupi niseme yani nilipenda, yani nilitaka hata niishi nako.
Mhm.
Basi wakawa wamefanya shughuli zao pale, kwa wamepika haraka haraka pale.
Mm.
Wakametenga kile chakula pale.
Mm.
Safari hii wakataka tule kwa pamoja.
Mhm.
Mimi nilikataa. Ndangu akaniambia, kaka unatuonea aibu si wanawake. Nikamwambia siku zote mchana unakaa umekula na mimi, afu ikifika usiku waga ule na mimi.
Mm.
Iweje sasa hivi ukaule na mimi? Afu nyie mko wengi wanawake.
Ndio.
Akaniambia, ah kaka mbona kawaida tu hii, wewe kaa tule. Nikamwambia hapana, wewe kata tu chakula kidogo niletee hapo.
Eh.
Basi yule binti mwingine yule ambaye nilikutana naye ile asubuhi akawa amechukua bakuli pale, akawa amenikatia kile chakula pale, akawa ameleta tule naye.
Mm. Mhm.
Wakati tunakula yule binti alikuwa akinitazama sana machoni, kwamba macho ananiangalia kwamba je, macho yangu anatazama wapi, anamtazama yeye au yana aibu ya kitu fulani au kuna kitu ambacho nakihisi.
Anakuangalia. Mm.
Alinikazia sana macho.
Mm.
Ikabidi mimi nimuulize,
Eh.
kwa nini unaniangalia hivyo? Akaniambia nimependa tu kukuangalia. Nikamwambia mimi huwa siangaliwi na mwanamke tena kwa muda mrefu sana.
Okay.
Akaniambia kama mimi nimependa kukuangalia. Nikaulia tena kauli ile, nikamwambia bana, mimi huwa siangaliwi na mwanamke kwa muda mrefu sana. Basi ile binti akaniambia tu, bwana mimi nimekupenda.
Mm.
Nikamwambia wewe unanipenda mimi?
Mm.
Akaniambia ndio. Siku ya kwanza tu nilipokuona nilitokea kuvutiwa na wewe na nikajikuta nimekupenda.
Mhm.
Nikamwambia wewe bado mdogo sana kwangu. Akaniambia mimi ni mdogo?
Mm.
Akaniambia mimi hata wanaume wakija hata watatu hapa wote nawalizisha. Nikamwambia we, wale mwanaume gani unaotamka hapa?
Okay.
Akaniambia kwa sababu mimi nakupenda na kuelezea lakini hutaki kunielewa.
Mm.
Nikamwambia basi ngoja tutazungumza maneno siku nyingine.
Mm.
Tule. Basi tukawa tumekula pale. Tumaliza kula, wakajipanga panga pale, tukafunga milango. Basi mimi ikabidi niwasindikize kwenye masuala yao ya kusema mambo ya kucheza mbina.
Ndio.
Basi mzee tukawa tumefika kule. Kweli tulikuta wako watu wengi sana. Walikuwa wakicheza pale, cheza michezo ya aina mbalimbali, wakishindana pale.
Mm. Mm.
Basi na maana mimi dada yangu na wale watu wake aliokuwa nao ndio kundi lake hilo. Baadaye na wao wakaingia kucheza mzee. Bana we, kalipoingia kale kabinti.
Eh.
Mzee, niliweza kuchanganyikiwa yani.
Aha.
Yaani alikuwa anacheza kwa migogo fulani ya kunikosha mimi pale nilipokuwa nimekaa yani.
Ndio.
Nilitamani yale paka hata niingie na mimi nikacheza, japokuwa mimi nilikuwa ni msindikizaji kuangalia tu watu wanavyocheza.
Eh.
Pana yule binti alinivutia akatokea kunikaa kichwani sana.
Aha.
Basi walicheza pale, mwisho wa siku yakatoka matokeo,
Mm.
ikaonekana timu ya dadangu imeshinda. Basi nilifurahi sana.
Mhm.
Maana nilisema asiposhinda huyu binti kwa ile style alivyokuwa anacheza pale, Sijui tu.
Ndio.
Basi mzee, sikuweza kujua kama mimi moyoni mwangu na support ujinga.
Ah.
Maana usione watu wanacheza, kuna mengine huko nyuma ya pazia.
Mhm.
Basi tukawa tumetoka ule usiku pale, tukawa tunaelekea nyumbani.
Mm.
Basi tumetembea bana, tulisikia vishindo vya kitu kinakuja kina kama vile kinakimbizwa.
Eh.
Basi pale tulipokuwa sisi wenyewe tukajikuta tumetawanyika wote, yani kila mmoja akakimbia kivyake.
Umekimbia kimbia.
Tumekimbia kimbia yani.
Mm.
Maana baada ya kuona vile vitu vinavyokuja vilikuwa ni vingi sana.
Mm.
Ili chiki chiki bana, ilikuwa ni unajua kundi la fisi wengi sana.
Aha.
Kweli ibidi tutawanyike, kila mtu akimbie kivyake.
Mm.
Basi baada ya wale fisi kupita tukarudi.
Mm.
Lakini ile kurudi kukutana sasa, mimi nimekutana kale kabinti.
Mm.
Nikamuuliza wengine wako wapi?
Eh.
Ah, tutakuta mbele huko. Nikamwambia ah, sawa.
Mm.
Nikamuuliza lakini mbona hilo kundi la wanyama ni wengi sana?
Mhm.
Binti akanambiaje, wale ulioona ndio mbuzi wa bibi. Nikamwambia, mbuzi? Mbuzi gani wa vile?
Mm.
Akaniambia ni mbuzi wa bibi wale. Nikamwambia wewe acha masiara.
Eh.
Mbuzi anakuwa yuko vile? Huku mrefu huku mfupi?
Mhm.
Akaniambia ndio. Akaniambia kwani wewe unakaa na dadako hajawahi kukuonyesha mbuzi wake? Ah, nikashtuka mzee.
Aha.
Mbuzi kama huyu au unaosema kwamba mbuzi wa bibi yako?
Mm.
Akanambia ndio. Nikamwambia wala. Akanambia basi kuanzia kesho mimi nitakuwa Bennett na wewe. Nitakuonyesha vitu vingi sana ambavyo huvijui.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaniambia kesho tunakuja kwenye mbina.
Mm.
Kabla tujaja huko jitahidi uje nyumbani.
Okay.
Nikamwambia sawa. Basi ili wafikiri majira ya saa 2 mimi nikaa nimemwaga dadangu pale, akaniambia auli, nikamwambia wewe kula mwenyewe tu. Basi mimi nikaa nimeondoka nimeelekea nyumbani kwa yule binti.
Mm.
Nilipofika pale nikamkuta yule binti kama vile mtu alikuwa ananisubiri mimi.
Mm.
Basi akaniangalia, aka kama vile akanishangaa tena.
Mhm.
Nikamuuliza mbona unanishangaa? Akaniambia kwa sababu nakuona hujachukua zana. Nikamwambia zana za nini?
Mm.
Akaniambia kwani wewe jana kwenye mbina ulipokuja ukujiandaa kwa chochote kile wala ukuchukua silaha za aina yoyote ile? Nikamwambia mimi nilikuja mimi kama mimi.
Mhm.
Akaniambia basi ndio maana ulikuwa unawashangaa wale fisi.
Mm.
Nikamwambia sasa wewe wale fisi wewe uliniambia ni mbuzi, sasa hivi umeniambia ni fisi. Akaniambia ndio,
Mm.
wale huwa ni fisi, lakini watu tukienda kuwatafuta wanapokuwa tumewacha milango bahati mbaya au tumemsahau sehemu, huwa tunauliza watu mbuzi, ili mtu asije kwa mtu anayekuwa ananielewa na ambao tuko naye anajua kabisa kwamba namaanisha nini.
Ah. Eh. Ah, sawa.
Nikamwambia ah, sawa. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia lakini usinakana na dada yako, na dada yako tulishamwambia.
Mm.
Nikamwambia dada yangu hajaniambia chochote kile. Basi mzee yule binti akaniambia basi leo nataka uone vitu vingi sana.
Mm.
Basi akanipeleka mpaka chumbani kwake kule mzee, akafika kuna vidawa fulani pale, akafika akanichanja chanja vingine akanipaka pale.
Eh.
Ah, huwezi kuamini mzee. Mara ya kwanza niliogopa sana.
Okay.
Bana, yani kwanza familia yule binti wote walikuwa ni wachawi mzee.
What?
Wote.
Mhm.
Wale marafiki wa rafiki zake wote na sister yangu wote mzee walikuwa ni wachawi.
Mm. Mhm.
Mpaka dada yangu mwenyewe.
Na huyo ni dada yako kivipi?
Yaani huyu ni dada yangu, ni mtoto wa mamangu mdogo.
Ah, sio yule wa tumbo moja.
Sio yule wa tumbo moja.
Okay.
Ina maana baada ya mzazi wangu kuwa amefariki na dadangu huyu alikuwa yeye yuko mjini huko anatafuta maisha yake. Kwa hiyo alikosekana mtu akwenda kumkabidhi pale nyumbani kwa mzee.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ule mamangu mdogo alikuwa amemwacha yule binti wa kike, ikabidi yule binti wa kike ndo akabidhiwe ule mji pale.
Mm. Eh.
Naona. Basi huwezi kuamini mzee, na yeye alikuwa ni mchawi.
Mhm.
Na hata ile wakati tunatembea tunaelekea kwenye mbina kule, tulikuwa tunaonekana tunatembea kwa miguu.
Mm.
Bana, kumbe kwa miguu nilikuwa natembea mimi peke yangu.
Ah.
Wale wenzangu wote walikuwa wamepanda fisi. Unajua kitu kama hicho bana kilinishinda.
Okay.
Nikapiga hesabu, na maana hawa fisi ndio maana baada ya kumaliza yale mashindano hao ndio walijikusanya wale fisi walikuwa wanakimbia kurudi au ilikuweje?
Mm.
Basi mzee, ikabidi nikae kimya, maana yule binti aliniambia usiulize chochote kile, na hata ukifanyiwa kitu chochote kile usionyeshe kama vile ni mtu ambaye unayeona,
Mm. Eh.
utakuwa umeniingiza mimi matatizoni.
Ah, sawa.
Basi ikabidi nivumilie tu nione mwisho wapi.
Mm.
Basi wakafika kwenye mashindano mzee, wale wengine wanakuja kushindana wasioona ni watu wa kawaida tu yani, wanaingia kwenye mashindano wanacheza pale, lakini wapi bana, mchawi ni mchawi tu, huwezi kumshinda kucheza bana.
Mm.
Wana visiri vyao wanavyocheza mzee, hata ufanyeje yani.
Mm. Mm.
Bana, uongo zami nilikapenda kale ka style walikuwa wanacheza wale watu pale.
Ah.
Sasa yule binti alikuwa akinikosha sana kale ka style alikuwa akicheza wale.
Mm. Mm.
Ilikuwa zikipigwa zile ngoma vile, basi yule binti ndiye anaruka anacheza. Mimi mwenyewe nikawa natamani yani niingie, yani nimsupport. Yaani kifupi yule binti alikuwa ananivutia sana, ananishawishi yani kuingia kwenye kale kangoma kucheza.
Mm. Mm.
Basi wakacheza pale, tukamaliza mpaka matokeo yalivyokuja kutolewa, wakawa wameshinda kwa mara nyingine. Basi tukawa tunaondoka sasa kurudi nyumbani.
Mm.
Bana, kumbe kwenye kurudi nyumbani ndio huwa tunarudi tunatembea kwa miguu.
Eh. Ah.
Ina maana wale fisi huwa wanakusanywa sehemu moja, maana muda unakuwa umeshaenda.
Mm.
Maana ngoma zilikuwa zinachezwa mpaka kwa mida ile ya saa 10 kwenda saa 11 hapo.
Mm.
Kwa hiyo wale fisi huwa wanaachiwa warudi kwa kasi ya hatari sana. Kila fisi anapokuwa anakimbia, anapofika kwenye mji wake anakata kona anaingia kwenye mji wake.
Mm. Mhm.
Basi mzee, kwa sababu yule binti alikuwa amenipaka zile dawa, kilichokuwa kinaendelea safarini nilikiona.
Mm.
Ina maana kwamba hata wenzangu ile siku ile wanasema kwamba wanatawanyika baada ya kuona lile kundi.
Mm.
Kumbe tunapokuwa tunatembea na wenzangu, kila mmoja anajua kwamba fisi wangu yupo namba fulani. Kwa hiyo atanipitia hapa kwenye aka kanjia anapokuwa anatembea.
Ah.
Kwa hiyo wale fisi walipofika bwana, niliona wale bwana mpaka dadangu akamrukia fisi wake huyo akaondoka naye.
Ah, sawa.
Nikasema ina maana kumbe ndio ilikuwa hivi.
Mm.
Yule binti akaniambia mimi kwa sababu nakupenda ndio maana nilikurudia. Lakini ningekuwa sikupendi ningekuacha tu kaja kwa mguu.
Mm. Mhm.
Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia sasa mbona hujamrukia wa kwako? Akaambia mimi nakupenda ndio maana sijataka iwe hivi.
Mm.
Basi tukaendelea kutembea. Tulipokaribia mazingira nyumbani kwao pale, nikamuuliza kitu.
Eh.
Nikamwambia hii dawa ya kuona kitu kama hiki unaweza labda nikaipata kwa muda gani?
Mm.
Akaniambia hii unapaka muda wowote tu, ila endapo una shida ya kuona kitu au kuzungumza na mtu wa jinsia hii anayeenda na mwenendo hapa.
Mm. Ndio.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo unaweza ukanisaidia? Basi akaenda hakunijibu.
Hakukujibu.
Akawa ametoka tu akaenda ndani kimya kimya, akatoka na kichupa.
Mm.
Akanambia kuwa makini sana. Hiki kichupa cha kwanza kisikudondoke.
Mm.
Cha pili kisije kadondokiwa na maji.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Nikamwambia hakuna masharti mengine. Akanambia wakati unafanya hili swala hakikisha uwe hujaenda umeshatoka chooni,
Mm. Mm.
na hata kama ni kuji haja ndogo umeshatoka. Yaani uhakikishe hauna mipango mingine ya kugusa maji wala kufanya swala lolote linalohusiana na masuala ya labda kwenda kujisaidia.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa.
Basi nataka kuondoka, baadaye akaniita akaniambia, lakini unataka kwenda kufanyia nini au kuona nini?
Mm.
Nikamwambia kuna kitu nilikuwa nataka tu nione kule shambani. Nilipomueleza vile alicheka sana.
Mm.
Alicheka akaniambia, kumbe ni hicho tu. Ah, basi mimi nimeshakijua. Nikamwambia unaweza ukaniambia? Akanambia we nenda, kwa sababu nimeshakupa utajionea mwenyewe, lakini usiseme.
Mm.
Basi mzee, mimi nikaenda paka nyumbani pale, kuta sister yangu keshalala. Basi na mimi nikaingia ndani, nikaa nimejilaza pale. Kwa kweli tulichelewa kuamka.
Mm. Okay.
Chelewa kuamka. Jira kama saa 2 hivi ndo naamka. Lakini uweze kuamini mimi napotoka kitandani, nilimkuta dada yangu tayari keshaondoka, yuko wapi?
Mm.
Shambani. Maana safari alikuwa analimia, ananisaidia mimi kulima.
Ndio.
Hapo tulikuwa tunalima kwenye yale mashamba matano, tumeenda kulima shamba la 4.
Mm.
Basi na mimi nikachukua jembe langu pale, nikaenda shambani, nikamkuta kisha lima sana yule sister.
Mm.
Kwa sababu na ile uchelewaji wangu, basi na mimi nikafika nikaanza kumomba samani kwanza, basi tukaanza kulima. Tumelima, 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 tumelima. Lakini lima sister yangu ni ile ile.
Staili ile ile.
Ile ile.
Mm.
Basi
Mhm.
baadaye nikamwambia sister yangu, hebu ngoja kwanza nikajisaidia hapa. Akaniambia, yaani umefika sasa hivi tu hujamaliza tu hata moja. Shamba lenyewe la kwako. Mimi sio mwenye shamba nakuwa na uchungu naamka mapema, lakini wewe bado tu.
Mm.
Basi mzee, mimi nikawa nimetoka. Nikafika kule kwenye kichaka, nikatoa ule unga, kile kichupa, nikatoa ule unga, nikaa nimejipaka. Ah, huwezi kuamini mzee. Niliporudi pale